Basi bila shaka, karibu sana mtazamaji na msikilizaji wetu, kituo ukipendacho OYBN Breaking News. Ni kituo chako chenye kukuletea maibuko, visa, vituko sawia na sarakasi, mambo mazito mazito yanayozidi kujibuka kila upande wa dunia. Karibu sana tukaweze kuona kijana Mkenya aliyeamua kumula kiumbe asiye wa kawaida. Kijana Mkenya toka upande wa bonde la Ufa akaweza kumula kiumbe asiye wa kawaida mjini Kericho, jambo ambalo liliweza kuonekana katika mkondo mwingine, kijana kumlarua kiumbe asiye wa kawaida. Swali ni je, mambo haya mbona yamekuwa yakigonga vichwa vya habari kila kunakokucha? Mambo haya yanaletwa na nini? Mambo yasiyo ya kawaida. Kiumbe asiye wa kawaida amepatikana akishambuliwa na kijana kutoka nchini Kenya, sehemu au upande wa bonde la Ufa mjini Kericho. Ni kitu gani kinaendelea na kuleta sababisho la mambo yanayochibuka kila kunako kucha? Ni mawaidha yamefarakana au ni usetani umekuwa umebeba kila kona za ulimwengu? Imekuwaje kijana akamula kiumbe asiye wa kawaida? Ni chakula kilikosekana? Ni kurogwa kijana alirogwa? Ni kusukumiwa kijana alisukumiwa? MAAJABU zaidi ya maajabu. Kabla sija kuachilia video na sauti yake, naomba ue subscribe na uwe like, na ukiguzwa ucomment, utuambie unakotupokelea, kisha unaweza share. Naomba like yako na subscribe kutoka kwako runinga uipendayo OYBN Breaking News, machimbuko, maibuko, visa na sarakasi zote kwa jumla. Tunaona katika kona zote za ulimwengu mambo ya kiajabu ajabu yanazidi kuibuka. Ni kitu gani kinaendelea katika nyakati hizi? Kweli kabisa watu wanaarifa ya kwamba Nyakati za kihatari zimeweza kuwadia ili kijana amle kiumbe asiye wa kikawaida. Ni kitu gani kilimfanyikia? Jambo hili limeweza kusumbua akili za wengi, wakijiuliza ni kitu gani kinaendelea. Hata na mimi najaribu kujiuliza ni kitu gani kinaendelea, ni nyakati gani hizi? Ukitoka hapo, viumbe hawa ni kafara inayoendelea na kusababisha haya. Ni kitu gani? Maana maafa yamezidi, maafa ya kila aina, mambo ya kiajabu ajabu, viumbe wa kiajabu ajabu kama hawa wanapatikana mabarabarani, viumbe wa kusagaza, ndiposa vijana waweze kuwararua na kuwajazia matuboni mwao. Hawa viumbe wa kiajabu ajabu wametokana na nini na wametoka wapi? Na lengo ni nini kuja kujimwaya katika barabara na kufunga barabara nzima, yaani viumbe wa kiajabu ajabu. Dunia inaonekana katika muyumbo mzito, mambo ambayo hayaeleweki, maana ni magumu sana. Na kwa hivyo sasa ni macho tizama nayo sikiza, angalia mambo ya kiajabu ajabu yanachimbuka, yaani binadamu anatafutwa kwa kila kona. Imebakia nyakati za kihatari hatari, lakini nitakuguzia nikuelekeze usikie. Mambo ni mazito mazito kila kunakokucha. Ukienda kushoto, ukienda kulia, hatujui binadamu ataelekea wapi, maana kifo kimemwandama. Binadamu kila anakopitia, kifo kimeandaliwa yeye. Angalia kila kunakokucha, viumbe wa kiajabu ajabu wamekuwa wakijitokeza kimasho masho. Na kwa hivyo ni nini kinachoendelea duniani? Cha kusagaza ni kijana huyu ambaye ametoka kwenye sehemu ya bonde la Ufa au mkoa wa upande wa bonde la Ufa, na hivyo akasangaza wengi zaidi kwa sababu ya kumula kiumbe asiye wa kawaida. Akasangaza watu kwa sababu mambo mengine ni ya kutisa sana. Haya siyo mambo ya kikawaida, bali ni mambo ya kufuja moyo, na inasidikana ni nini kimefanyika, ni wapi tumemkosea Mungu ili mambo haya yakafanyike. Sikiza.
Jumamosi jioni, hospitali ya kimisheni ya Litein ilimpokea mgonjwa wa kipekee, mgonjwa ambaye matabibu wanasema ni kisa cha kwanza kama hicho kuwahi kushuhudiwa. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 15 na anayedaiwa kuanza kuuza pombe isiyoruhusiwa alikimbizwa hapa baada ya kutoa nyoka aliyeuawa na kumtia mfukoni na kisha kurejea naye nyumbani. Mamake hakuamini macho yake mwanawe aliporejea na kitoweo hicho mfukoni.
Alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nauzia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika nyoka mpaka nyumbani.
Alipofika na kumkuta mamake nyumbani, alimtoa nyoka huyo mfukoni na kumwonyesha mamake kabla ya kukimbia naye hadi mtoni alipomtafuna mzima mzima mbichi kama kitoweo kabla ya kunywa maji.
Mathe, wacha nitoe, akatoa, nikapiga nduru, Lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji.
Ila makali ya sumu yalipoanza kumwandama ndipo wanakijiji walifika na kumkamata na kumkimbiza hospitalini.
Tulifunga na mnyororo, na saa hiyo tulipofunga na mnyororo alikuwa anataka kutuuma, lakini tulifunga na kitambaa.
He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxin.
Kabla sijahitimiza video hii ya kijana ambaye takribani miaka 15 aliweza kusubaisha, kuhangaisha na kutisha wenyeji wa Kericho baada ya kumbungia nyoka au kipenda kiumbe asiye wa kawaida na kumbugia mdomoni mwake. Kabla ya jambo hili kutokea, kijana alipatikana ameweka kiumbe huyu mfukoni na akaamua kama mwelekezi wetu anavyotuelekeza, akamtia kiwindoni mfukoni akiwa na lengo la kumfanya mboga, na kwa hivyo akaenda moja kwa moja. Hatuna habari kana kwamba alikuwa anarudi nyumbani akute ugali aweze kumtengeneza vizuri na mboga ambayo ni ya huyu kiumbe, jambo ambalo wazazi wa kijana walipigwa na bubwazi walipoona mboga iliyokuwa mfukoni mwa mtoto wao. Watu wamekuwa wakiiga mambo kwa sababu kuna nchi zimekubalika na kutumia viumbe kama hawa. Kwa hivyo kinachotusumbua ni kwa sababu ya miigo au kusukumiwa. Na kwa hivyo katika Biblia ya Mkristo turudi tuguze kidogo upande wa kidini ili tuone vile ambavyo tutakavyoepuka visanga, visa, mikasa kama hii. Naomba usubscribe na ulike. Katika kitabu cha Biblia, katika maandiko ya kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wake pia mtwaliwa wa 10. Ni Yohana 10 mstari pia ni 10. Mwivi haji ila aimbe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Ni andiko la Mkristo linafundisha ulimwengu ya kwamba yule muovu ambaye anajulikana kama Lucifer, kipenda muite nyoka au ibilisi au joka, unaweza muita majina ana mengi. Yeye alikuja ili auwe. Hiyo inamaanisha ya kwamba jamii ya kijana huyu walijaribu kumfunga na hata kitambaa, maana alikuwa anawalenga kuwauma. Na unajua kiumbe aliyemsambulia katika mdomo wake kana kwamba anaweza kuuma. Kwa hivyo bila shaka kiumbe kile, yaani sumu yake inaweza kuwa imebaki pale kwa meno. Na kwa hivyo ukimtazama kiumbe huyu amebeba akibebeka, na kwa hivyo unakuta ni ratili au kilo nyingi zaidi ukiamua kumfanya kitoweo. Dunia imechanganyikiwa na dunia imejipata. Kila mtu anafanya analolitaka. Dunia na binadamu wamekuwa wakikimbizana, mwanadamu akihakiki ya kwamba kila anachokiona ni lazima akijue, pasipo kujua kuna mipaka kati ya vitu vilivyowekwa wakfu na zingine zikawa hazijawekwa. Kabla sija kumalizia video hii, nataka uelewe ya kwamba Setani amekuja kuua. Kuna wengi sana wamekufa kupitia mlo na kuna wengine wamekufia mabarabarani, na hii yote inaitwa utoa kafara. Kwanza tusikize huyu mmoja wetu jamaa.
Spiritual. Kwa sababu kuna mambo yenye inaweza tendeka, ujaribu kuangalia, ujaribu kufikiria, what a coincidence. Itakuwaje hizi vitu zimetendeka at the
Kweli kunayo mambo inafaa tufikirie na tuwaze tena, tujue dunia kwani imechukua mkondo gani. Hebu turudie tena mzee wetu, sema.
Itakuwaje hizi vitu zimetendeka at the same time? Now, the National KEPSHA chairman, ule mwenye alikuwa anasimamia all the primary schools, Mr. Nzioka, jana anapata accident pale at the river, gari yake inagonga vibaya sana lori, and the guy anapumzika hapo kwa hapo. On that very very day, kuna mwingine tena mwenye ni head of KEPSHA wapi? Nyandarua, anaitwa Mr. Wambogo, ako kwa pikipiki yake pale, accident inatendeka na pia yeye anaenda. Like two KEPSHA chairs on the same day, accidents, same position, isipokuwa moja ni national, mwingine ni wa Nyandarua. What a coincidence. What is the, like, ilitendekaje? What is the possibility ati two leaders wakufe mara moja wote, like at once? Yeah, may they rest in peace, Mr. Nzioka na Mr. Wambogo wa Nyandarua. May your soul rest in peace.
Sikiza na usikize tena kwa makini. Ni kipindi kizito sana hiki tunachokiishi, maana unaposagaswa na ya Musa, kutazama utayatizama ya Firauni. Kijana anakula kiumbe, lakini lengo la Setani ni kuona ameleta maafa katika njia yeyote ile. Tumesikia andiko la Biblia la Mkristo linasema alikuja kuua, hana kitu ingine anataka. Huyu naye mtangazaji anatuambia amesagazwa. Unaposikia kijana upande wa Kericho, bonde la Ufa, amemsambulia kiumbe, kuna kwingine sasa tena kuna sangaza, yaani Setani amekuja kuua, na tunajua anawidana na binadamu, na sana sana wanaonekana wanaweza kuwa na usaidizi katika leo hii na hata kizazi kinachokuja, yaani wenye faida hii leo na wenye faida hii kesho. Tusikize tena, anasema walikufia wapi na wakati mmoja. Ni kule kumeonekana nyoka wa kiajabu, nyoka ambaye ni mkubwa sana, ameweza kugutuliwa upande wa Nyandarua. Na tukasikie huyu mzee wetu anasema nini. Sikiza tena.
Kwa sababu kuna mambo yenye inaweza tendeka, ujaribu kuangalia, ujaribu kufikiria, what a coincidence. Itakuwaje hizi vitu zimetendeka at the same time? Now, the National KEPSHA chairman, ule mwenye alikuwa anasimamia all the primary schools, Mr. Nzioka, jana anapata accident pale at the river, gari yake inagonga vibaya sana lori, and the guy anapumzika hapo kwa hapo. On that very very day, kuna mwingine tena mwenye ni head of KEPSHA wapi?
Basi kama unavyosikiza, mambo yamezidi kugonga vichwa vya habari, maana haieleweki kinachoendelea, maana viongozi wasimamizi na wanaojitoa mhanga.
Ako kwa pikipiki yake pale, accident inatendeka na pia yeye anaenda. Like two KEPSHA chairs on the same day, accidents, same position, isipokuwa moja ni
Watu wawili wanaofanya kandarasi Katika huduma moja wote wanakufia mahali pamoja. Ubebwe na gari, setani amekuja kuua. Ukule kiumbe, setani amekuja kuua. Ubebwe na bodaboda, setani amekuja kuua. Ukunywe pombe, setani amekuja kuua. Uwe na huzuni, setani amekuja kuua. Sikiza mwingine hapa,
Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twakinya haha ndĩraria tumĩte mathiko ma dad na
huyu ndiye wa kusangaza zaidi. Naomba uniwie radhi kwa sababu anaongea kwa lugha ya mlima, kwa sababu tuliyekuwa tunamsikiza ako mjini Nairobi ukielekea Machakos County, naye huyu anaongea kwa lugha ya mlima ukipenda upande wa Central, huyo mwingine ni upande wa bonde la Ufa. Setani anaua Wakenya kiholela. Tusikize, anasema walikuwa wameenda kumuaga au kumzika babaye, na katika barabara ya kumuaga babaye,
ũguo nake ndangĩhota. Tumĩte mathiko ma dad na thĩinĩ wa mathiko-inĩ macio tuma nĩ tũragĩire na mũtino ũngĩ ona mũru ona gũkĩra makĩria mau tuma mathiko macio, tondũ brother ciakwa ithatũ hamwe na ciana inya nĩ maronire mũtino mũru mũno wa bara magĩcoka kuma mitha-inĩ ya mathiko ya mũthenya wa ira, maragĩa na mũtino na mararĩkia kũhurũka othe. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene mũno tondũ our mom kĩndũ.
sikiza, walikuwa wametoka kumsindikiza au kumuaga au kumzika babaye mzazi, na baada ya sherehe ya mazishi kuhitimika, wakafunga vilango wakaelekea kila mtu alikotoka. Na katika usafiri, nduguze watatu na watoto wao wanne, baada ya kumzika baba yao, wakachukua safari. Ndugu watatu na watoto wao wanne, wote wakajipata wamegaragara na gari, wote wakakufa kwa jioni moja. Biu la simanzi likarejea tena katika boma hili. Hata kabla ya mwenda zake baba yao kukura just siku moja, wamruhusu aweze kupambana na giza ya usiku, waamkie matanga mengine. Baba yao aliwaita ndugu zake ama watoto wake watatu na wajukuu wanne. Na kwa hivyo katika safari, nduguze watatu baada ya kumzika baba yao, pia na wao wakapatana na mauti barabarani, na pia wajukuu au watoto wao wanne pia wakakubana na mauti hapo hapo barabarani. Na kwa hivyo kabla ya giza kuingia baada ya kumzika baba yao, watu saba na wao wakaaga. Na kwa hivyo huyu ndugu ana kilio na kuomba msaada, kwa sababu kunahitajika jeneza saba, na unajua kawaida ya mazishi huwa na gharama nzito. Ni ombi anaomba Mkenya yeyote yule aliye na uweza ili aweze kusaidiana na jamii hii. Na kwa hivyo sio jambo la kikawaida, ni jambo linasangaza kusangaza. Yaani setani amekuja kuua, hana kitu ingine kama vile Biblia ya Mkristo imeweza kutuelekeza katika Yohana 10 mlango wa 10, Na sasa hivi tutaelekea kwa kitabu cha Isaia mlango wa 24 mstari wa 4, tusikie naye huyu nabii atatusauri yapi? Isaya 24 mstari wa 4. Huyu nabii wa Mungu anatusauri yapi? Dunia inaomboleza kweli, inazimia kabisa, ulimwengu unadhoofika kabisa, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Huo ni ujumbe kutoka kwa nabii Isaya katika mlango wa 24 mstari wa 4. Kila mahali dunia inaomboleza, kila mahali dunia imejipata. Tutafanya nini? Ni kwa sababu hatari imeikuba dunia. Viumbe wa kiajabu ajabu wameanza kujitokeza kama hawa. Viumbe wa kusangaza wameanza kujitokeza. Wameona ni vizuri wakaribie waweze kunywa damu kisawasawa. Hawa ndio wanaopoteza dunia yote. Ukitaka wanyama kama hawa au viumbe kama hawa, waite mfano wa huyu, mwite anaconda au umwite python, nyama au kiumbe wa kiajabu ajabu. Huyu ambaye ni kiumbe amepatikana majuzi hapa upande wa mlima, upande wa Nyandarua, na kwa hivyo Nyandarua County, huko ndiko amepatikana akitafuta atakaowindana na wao, awafanye boga ukipenda kitoweo. Tukiendelea na haya Ufunuo, tunaona katika Ufunuo 12, kitabu cha Ufunuo cha Biblia upande wa Mkristo, katika Ufunuo 12 na kuanzia misitari ya 13 na mtwaliwa. Joka ndiye huyu, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Hakika hakika yule mama aliyezaa yule kijana wa umri wa miaka takribani 15, lazima huyo mama ahuzunike. Tumesikia huyo mama kijana akijisema na kusema alivyopigwa na bugwazi au na butwa alipoona kijana ameweka mboga ya kiumbe mfukoni, na alipowekewa makataa, kijana akatimuka na huko kwa mto na akaamua kusaburia yule kiumbe. Na kwa hivyo kiumbe huyu ni mwenye kupotosa. Katika Biblia ya Mkristo mlango wa 12 aya ya 14, tutembee na Biblia. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali ipake hapo aliswapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, bali na nyoka huyo. Hapa ni tutafute kusoto kulia, namna tutajiondoa kwa huyu joka, maana amekuja kunywa damu na amekuja kutoa kafara. Maana andiko limesema katika Yohana 10:10, naye huyu nyoka ndiye Setani au Ibilisi amekuja kuua. Na kwa hivyo binadamu sipopata msaada wa dharura, hakika kama vile Isaya rango la 24 inasema dunia imerudikana kuomboleza, Binadamu ataendelea na kuomboleza. Pakukimbilia ni wapi kama sio kwa Muumba aliyeumba viumbe hawa wote na akaniumba na akakuumba? Nyakati za kutafuta muumba wa vyote naona kwamba ni kama zimewadia. Tuende wapi tuepuke shida hii ya kuomboleza, wakubwa na wadogo? Nyakati kama vile andiko limeongea Isaya 24, dunia inaomboleza, kushoto kulia, juu chini, dunia inaomboleza. Katika maandiko hayo hayo Yohana 12:15 mstari nyoka, tusome pamoja. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Kijana huyu alikuwa mtoni, huko ndiko alibahatika na kumnyanyua yule mnyama, ukipenda yule kiumbe katika mto. Huko ndiko alibahatikia kijana kumpata yule kiumbe. Na kwa hivyo kuna mambo inatangaza kila mahali, mirudikano, mirudikano, mirudikano. Na kwa hivyo kijana alikuwa katika mtoni, lakini huko alikutana na mambo ya kiajabu. Nikiendelea na kukuletea simulizi hili la viumbe wa ajabu ajabu, viumbe ambao lengo ni kumaliza na kuangamiza mwanadamu. Kwa kukimbilia ni wapi? Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, binti zangu, ni nini kimefanyika duniani? Tuende wapi? Niruhusu nikupatie somo hili, Ufunuo 12 mstari wa 16. Niruhusu nikahitimize na andiko hili. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikameza mto ule uliotoa yule joka katika kinywa chake. Sikiza, ule mto ulikuja na nyoka au joka. Kwa hivyo mauti, maana mto wakati mwingine katika ufafanuzi unaweza ongelea mambo kadhaa wa kadhaa, na kwa hivyo ule mto ninaupelekana na mauti, yaani jaribio nzito la kuleta kifo karibu na binadamu. Na kwa hivyo ule mto ulikuwa na lengo la kusomba yule mama aende na mto, yaani Setani anataka kuua kama wale walienda kumzika baba yao, na wao keshoe wakamkia kuzikwa. Yaani simanzi inatanda kila mahali. Niruhusu nikusomee mstari wa 17 sawia na andiko lile la Yohana 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wasisikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Setani hakukomea hapo, ukipenda joka au nyoka au ibilisi au Lucifer. Aliapa kulamba kila kiumbe cha yule mama. Ndiyo sababu maafa yametaba kila mahali. Watu wetu, runinga ni yako uipendayo, runinga uipendayo. Oh, YBN Breaking News, runinga uipendayo. Oh, YBN Breaking News, ukipenda tuite oh yes Breaking News. Machibuko, visa, visanga na sarakasi, hata uingizaji wote yanayotokea katika kona zote za dunia. Naomba usubscribe na ulike. Hitimiza hiyo video tukahitimize. Bado
Nyumbani. Mamake hakuamini macho yake mwanawe aliporejea na kitoweo hicho mfukoni.
Alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nauzia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika nyoka mpaka nyumbani.
Alipofika na kumkuta mamake nyumbani, alimtoa nyoka huyo mfukoni na kumwonyesha mamake kabla ya kukimbia naye hadi mtoni alipomtafuna mzima mzima mbichi kama kitoweo kabla ya kunywa maji.
Mathe, wacha nitoe, akatoa. Nikapiga nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji.
Ila makali ya sumu yalipoanza kumwandama ndipo wanakijiji walifika na kumkamata na kumkimbiza hospitalini.
Tulifunga na mnyororo. Na saa hiyo tulipofunga na mnyororo alikuwa anataka kutuuma, lakini tulifunga na kitambaa.
He was received in critical condition and was started on management for
basi bila shaka nataka kuenenda kuhitimiza. Shetani alikuja kusababisha kama haya unayoyasikiza. Ni wapi tutabahatika kutorokea? Kila kona katika ulimwengu, maafa ya mnyama aliyerushwa duniani, ukipenda muite Lucifer au umuite nyoka au joka. Katika kitabu cha Biblia Mwanzo, huyu nyoka au joka katika mlango wa pili alitokea mwanadamu yule ambaye ni Adamu, na akatokea mkewe. Sawia kusema alimjia mkewe Adamu na akamlaghai ndiposa mauti imwandame. Kumbuka hapo ndipo chanzo cha mauti kama vile Biblia ya Mkristo inavyoachilia kifo, mauti ikaanzia hapo. Mauti ilikuja na huyu kiumbe. Kiumbe huyu ana ukubwa na kiumbe huyu kuna wandogo. Viumbe wale wakubwa hawa wa aina hii anaitwa anaconda, na wa pili wake sawia anaitwa python. Na kwa hivyo msikizaji na mtazamaji wa runinga uipendayo UYBN Breaking News, ni moja kwa moja najiomba usubscribe na ulike, share and comment. Naomba kwa nafasi moja nikusaidie. Iko kampuni inasaidia wanaotengeneza video zao. Video hizi ni muhimu sana kama waibaji na waingizaji. Imekuwa ni mazoea katika upande wa online, unasikia hackers wanaharibu mitambo ya wengine, na kwa hivyo unakuta kazi nzima umeifanya miaka imetokomea na dakika moja. Iko kampuni imejitolea kukusaidia kwa sababu wanaochezea maono yako ya online. Na kwa hivyo ukitaka kuweka akiba ile ambayo tunasema hazina documentary ya milele na milele, kampuni hii itakupa mwongozo kamili, na kwa hivyo haitakubeba ukaweze kununua hard disk ama hard drive, bali watakusaidia mahali utaweka hazina ya picha zako miaka nenda miaka rudi. Hijackers wamekuwa wakipita na profile za watu, lakini kampuni hii imekuja na taswira jipya. Chukuana na nafasi hii, ukiingia utangungu Cybersoft, Cybersoft, Cybersoft. Cybersoft inasaidia wana kuwekeza katika biashara za aina yeyote. Na sio hapo tu, inasaidia wengi kujiimarisha kimitambo, sana sana walio na makampuni makubwa makubwa, wenye kutamani kufanya biashara za online, wenye kujua siri nyingi za kuweza kujiendeleza kupitia websites.
Ina mengi itakusaidia ukiwasiliana na wao, na kwa hivyo unapowasiliana na wao Cybersoft, utaandika email yako au njia yeyote ya mawasiliano ndiposa wakupigie. Utaweza kuingia katika online na uweze kungungu Cybersoft, alafu utawaambia unalolitaka. Kile wanahitaji ni namna utaweza weka pale mawasiliano, neither email or njia yeyote ile wanaweza kufikia nayo. Naweza andika unayoyataka wakusaidie. Wanajiita innovative technology na wanajiita solution, wanafanya kazi innovate technology solution for government and business. Wanafanya mengi, your trust partner for angle resource driven and solution wide range of business solution technology consulting website mobile development. Wanatumia njia zote UI, UX na mambo mengine data entry, na kwa hivyo wanakupeleka kwa njia iliyo safi ili ukaweze kunufaika katika kujiendeleza kwa dunia ya kisasa. Wasiliana nao, kampuni nzuri inayokujali, Cybersoft. Ikiwa hauwezi fikia hiyo, andika comment na weke email ama njia ya simu kupitia comment katika hapa runinga yako ya OYBN Breaking News, watawasiliana na wewe. Weka kwa comment email yako au simu yeyote ile, mtawasiliana na wao, watakufikia kupitia comment huku kwa OYBN Breaking News. Ukipenda niite OYS Breaking News. Until next video.